Assalamu alaikum, karibuni tena katika channel yetu pendwa wa mapishi ya Khayra Bites, na leo tutawaletea upishi wa kupika khaja. Hii ni recipe nzuri from India na ni rahisi sana kupika na mahitaji ni machache sana na haichukui muda kihivyo, ni nzuri sana na rahisi. Mahitaji yetu ya leo tutakuwepo nayo, tutakuwa na unga ngano, tutakuwa na corn starch, starch ya mahindi, sukari, mafuta, arki ya rose. Hii nilitumia kwa sababu nilikuwa na iliki ndogo sana, nilikosa iliki. Kwa hiyo nikatumia hiyo ili nipate ladha na harufu. Chumvi, maganda ya iliki pamoja na rangi ya njano na maji. Tutachukua bakuli yetu, tutatia unga ngano, chumvi pamoja na iliki. Tutachanganya vizuri, na ile starch yetu ni kwa ajili ya kusukumia, hatutasukumia unga. Baada ya hapo tutatia mafuta ya kula kiasi vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Tutachanganya vizuri na unga, ukishachanganyika tutaanza kukanda unga wetu kwa maji. Na uhakikishe umeukanda vizuri unga mpaka ufanye donge ambalo ni zito. Amini, usiwe mwepesi, uwe mgumu, ili tukiacha kwa dakika 15 unga wetu utakuwa ni mzuri na umelainika vizuri. Hapo ni tayari na tutafunika pembeni. Kwenye sufuria tutatia sukari pamoja na maji. Hapa tunaanza kutengeneza shira, itakuwa ni sawa na shira ya kaimati, sio ile ya kashata ambayo inavutika. Tutatia maganda ya iliki pamoja na ile rangi ya njano na arki yetu ile ya rose. Kwa hiyo tutaipika shira yetu kiasi mpaka iwe nzito, lakini isiwe ile ya kuvutika, ina maana isije ikakauka. Baada hapo tutaiacha ipoe pembeni shira yetu na tutaendelea na kutengeneza khaja zetu pembeni. Unga wetu ni huo. Baada ya dakika 15 umelainika, umekuwa mzuri, tutakata madonge. Baada ya hapo tutachukua donge moja moja na kuanza kusukuma, na hapa ndo tutatumia ile starch yetu ya mahindi kusukumia. Hatutatumia unga, tutasukuma mpaka itakapokuwa sawa chapati ambayo ni nyepesi nyepesi, isiwe nzito na kubwa. Tutafanya kwa madonge yote. Tutachukua starch, tutakuwa tunasukumia. Kwa hiyo utaona ni rahisi sana kutengeneza. Kisha utapakaza mafuta kwa kila chapati, utanyunyuzia na ile starch, utapakaza kama hivyo anavyofanya hapo. Utachukua na chapati nyingine ile, utafanya hivyo hivyo, utaiweka juu, utapakaza mafuta na starch, utaweka kwa chapati zote ama 6 7, kisha utaziroll namna hiyo. Baada ya hapo utapakaza maji kule mwishoni na kufunga vizuri isije kaachana wakati wa kukaanga. Kisha tutakata shape hiyo hapo. Mimi nilikata shape kubwa, lakini niliona pia inapendeza. Kwa hiyo utakata kama ni nyembamba ama ni kiasi kama iko. Kisha utabonyeza kwenye katikati pale na kidole ili kupe urahisi wa kusukuma. Utafanya hivyo zote, utafanya hivyo kisha utasukuma, utaziweka pembeni na itakuwa nyepesi kama hivyo. Kisha utateleka mafuta yetu jikoni ya kupikia na utaanza kuandaa mafuta. Kisha mafuta yasiwe makali wala moto sio mkali. Utaanza kupika zile khaja zetu, mfano wa shakarpala zile. Hazitakiwi kuungua, zinatakiwa ziive vizuri kwa moto mdogo, ziive mpaka ndani na zikupe rangi nzuri. Kisha utazitoa, utaweka nyingine, na zitakapokwisha kuiva utazitoa, utaziweka pahala zipate kupoa kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya shira. Na utaona zimekuwa na matabaka nzuri, nitakuonyesheni hapo. Utaona zimewekwa matabaka na ni laini na zimefanya crispy nzuri sana. Kisha baada ya hapo tutadumbukiza katika ile shira yetu ambayo tuliacha imepoa na imeshaanza kuwa nzito nzito kwa mbali. Tutatia mule, tutaroweka kiasi cha hata dakika 7-8 hivi. Baada hapo tutazitoa na zile khaja zetu zitakuwa tayari kwa kuliwa. Unaweza kwa decorate kwa kumwagia pistachio juu ama nuts zozote, lakini mimi ilikuwa ni pishi la haraka haraka, kwa sikuweza kufanya hivyo, Nikaona niwachukulie na nyinyi video mpate kuona, mpate kufaidika. Na ni nzuri sana na very crispy. Na ni nzuri na ni tamu. I hope utajaribu na utafurahia na familia yako. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Msiache kusubscribe na kushare ili na wenzenu wapate kufaidika, na msiache kutufuatilia kwa mapishi mengi na mazuri zaidi yanayokuja. Asanteni.